Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mtazamaji, unaweza nifuata katika mitandao ya kijamii @KadzoMungela, ndio utanipata kwenye Facebook, Instagram, Twitter. Shukran sana. Namuona Kioko, mwanahabari mwenza kutoka maeneo ya Thika, anasema kwamba nimpe kongole Suleiman Yeri, maanake kulingana na Kioko anasema hicho kitambi kidogo kimepungua. Ndio hayo maswala ambayo alikuwa anazungumzia hapo awali kwamba haendi porini tena, imebakia hali ni za hapa Nairobi, kunywa, kukula ugali na omena, madagaa, vile vile na sukuma wiki kila siku, kidogo uzamini unapungua. Mtazamaji, mbali na hayo ya uzamini, kuna mjadala ambao ni muhimu sana kuweza kuzungumzia na kuangazia katika karne hii ya leo, na kunisaidia kuweza kuzungumzia swala hili si mwingine anafahamika kama Nelly Mwapo. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi.
Wewe ni mwanaharakati ambaye unatetea haki za wanawake, hususan haki za afya za wanawake. Labda ulianza lini ama kipi kilikupelekea ukaamua kwamba huo ndo mkondo ambao unataka kuchukua?
Mimi sijakuwa katika hii sekta kwa miaka mingi. Nilianza 2018. Sijakuwa huku kwa miaka nyingi, lakini kile kilichonipeleka katika sekta hii ilikuwa vile nilivyoona wanawake wanadhulumiwa katika jamii.
Naam.
Na sauti zetu mara nyingi huwa hazisikiki. Ndio.
Ndio kaamua kujiunga na KELIN Kenya.
Yes.
Unajua zaidi zaidi wakati ambapo katika jamii yetu kama Wakenya, kama Waafrika, ukizungumzia labda afya ya kina mama ama uzungumzie dhulma za kimapenzi kwa kina mama, unaona kidogo ni kama jamii inajificha. Je, labda mmepitia changamoto zipi katika harakati zenu za kuweza kutetea haki za akina mama vile vile na afya ya kina mama?
Ni vile unavyosema Kadzo. Mara nyingi jamii inaficha mambo kama haya. Wanasema ukae nyumbani, mzungumze na mwanaume wako, muelewane, mpate kusuluhisha jambo kama hilo.
Naam.
Lakini tunasahau kwa kwamba hii mambo kama haya yakitendeka si vizuri hata kwa familia yako. Na pia inakiuka sheria zilizotolewa na serikali.
Naam. Labda tukizungumzia sasa na hali ya COVID, unajua tangu kitambo kama nilivyotangulia kusema ni kwamba vitu vingine, mazungumzo mengine yanakuwa ni ngumu kidogo kwa sisi wa Afrika na baadhi ya majamii zetu kuwa nazo. Lakini sasa kuna hili janga ambalo limekumba ulimwengu mzima wa COVID-19. Na unapata kwamba urahisi wa kwenda kutafuta labda usaidizi unakuwa mgumu. Unakuta labda mama ni mjamzito na anaogopa kwenda kliniki, manake anaona kwamba kule nikienda nitakuwa natengamana na watu wengi, sio? Kwa hivyo nikienda kule nikipata huo ugonjwa sasa ndo inakuwaje? Labda kama KELIN mnafanya nini kuhakikisha kwamba angalau wale kina mama wanapata usaidizi ambao wanahitaji?
Kwa kwanza nataka kuanza kusema tunashukuru
Naam.
watu kama wewe wenye wanaweza ku you highlight these situations, yeah.
Naam.
Kama juzi kwa magazeti tuliona kuwa kulikuwa na habari iliyoandikwa makala, na nafikiria ilikuwa gazeti ya Nation, kama si Nation ilikuwa Standard.
Naam.
Walikuwa wanaeleza hadithi ya mwanamke aliyekuwa mjamzito. Alikuwa anataka apelekwe hospitali, lakini mambo ya curfew ilikuwa ishaanza. Kwa hayo akaomba msaada kwa watu wa pikipiki, lakini wapi, wakakataa. Wakasema mimi naogopa, sitaki niende ning'ang'ane huko nje na polisi.
Naam.
Mama akapata shida, taabu kuzaa mtoto wake. Wakati mchana ilipofika, akapelekwa hospitali, lakini hakuweza. Mambo haikuendelea vizuri na akafariki. Mambo kama hayo. Ndio tunasema afya ya wanawake ni muhimu sana.
Na serikali inafaa kujua nchi ya Kenya ina wanawake wengi sana, na kwa hao kuna wenye wanahitaji special care kama wanawake wenye ni wazito.
Wazito. Naam, naam. Na vile vile unakuta kwamba wengine wanaona kwamba inakuwa rahisi zaidi kuwa na mkunga ama kuwa na midwife, wanasema kwa lugha ya Kiingereza, kwamba kidogo inamwezesha akuwe salama katika ile hali yake na mtoto wake. Lakini unakuta kwamba shinikizo zaidi ni kwamba saa zingine kuna zile wanaita emergency situations ambazo mkunga hawezi angalia. Saa zingine mama akienda kujifungua pia anakuwa na ile wanaita emergency CS. Sasa inakuwaje, na labda mama akiwa katika ile hali ama hali kama ile, unamshauri vipi?
Ukiwa katika hali kama hiyo, piga simu, piga uite ambulance, wakuja wakuchukue. Usiwe na hofu ya kwenda hospitalini, maana hii ni haki yako.
Naam.
Unafaa kuwa unaweza kuenda hospitali na kupata huduma za afya. Ni haki katika constitution ya Kenya.
Naam.
Usiwe na hofu.
Sasa kuna swala lingine la ambalo wengi wameashiria kwamba inaweza kuwa inachangia labda wanawake kuweza kupitia zile hujuma ambazo wanapitia. Wamesema kwamba wakati huu wa COVID watu wengi wamepoteza makazi zao, kama ni biashara haziendi vizuri. Kwa hivyo kuna notion, tasema kwa lugha ya Kiingereza, kwamba huenda labda ni zile hali za kutokuwa na kitu mfukoni ambazo zinapelekea wanawake kuzidi kukandamizwa katika jamii, na vile vile kupitia mambo ambayo tunayaona katika mitandao ya kijamii, labda kama ni kupigwa, labda kama ni kuhujumiwa, labda mmepata kesi kama zile na labda mmezichukua kivipi?
Kuna kesi zile tumepata kwa sasa kama KELIN na shirika lingine lisilo la kiserikali la Kovo, tuna nambari yenye watu wanaweza piga wakijipata wame kwa hii in this situation ya unyanyasaji wa kijinsia.
Naam.
Naweza wapa hiyo namba.
Tafadhali. Sema tu tutarudia.
Niseme aya, wacha ni aya. Nambari yenyewe ni 0800720721. Ukipiga nambari hiyo hakuna, there are no charges, it's toll free, ni namba ya bure. Ukiripoti hapo utapata mtu wa kuzungumza nawe mwenye atakupa mawaidha na kuelekeze ni nini tunaweza fanya kukusaidia. Maana mara nyingi watu huwa hawapendi kuripoti.
Kweli.
Na si vizuri kwa sababu naelewa kwamba ni vile umesema mambo sahihi ya kiuchumi yamekuwa magumu sana na watu wamejipata mambo yenye umezoea hauwezi sasa. Kama ni nyama kila siku haiwezekani. Unajipata mnakula mboga kila siku. Na maneno kama hayo pengine haifurahishi.
Ni kweli inaudhi. Inaudhi.
Haifurahishi. Ndio maana unajua sasa mavurugu yanaanza nyumbani. Na ukweli mavurugu yamekuwa miaka miaka. Miaka nenda miaka kurudi. Lakini wakati huu tunaona yamepanda, yamezidi sana na wanawake wanateseka nyumbani. Basi ni muhimu serikali kwa juhudi yenye imekuwa ikichukua iendelee na ihakikishe kuna usalama kwa wanawake nyumbani.
Kweli kabisa. Tutakuwa tunazungumzia swala hilo la usalama wa wanawake nyumbani, maanake kuna kisa ambacho kimeweza kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ya mama ambaye alifukuzwa kwake akaenda kujihifadhi katika mjengo ulikuwa haujakamilika, alafu akaweza kuvamiwa na hali ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia hayo na mengine mengi. Mtazamaji, tutapumzika kidogo hapa studioni. Hii ni Kudzacha. Kumbuka unaweza tuma maswali yako kwa peji zangu za social media, Kadzo Mongella, Facebook, Instagram, Twitter. Usibanduke.